Revelation 2 verses 9, I know thy works and tribulation and poverty, but thou art rich. Mungu anamwambia kwamba wewe una umasikini lakini wewe ni tajiri. Kuna watu matajiri lakini wana umasikini. Maana niliongea kuhusu your spiritual identity.
Naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini hutajiri.
na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi,
Unaona, wanamtukana kwa sababu yeye ni masikini, lakini wao ni mashetani amemkamatia mali yake.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Unaona, ni sinagogi ya shetani, wamemfanya masikini. Mungu anamwambia wamekufanya masikini, lakini wewe ni tajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wako na nyota ya utajiri lakini hawajui kama ni matajiri. Wanatembea kama masikini, wanatembea kama watu hawajiwezi kifedha, lakini ni matajiri wa kupindukia. Can you imagine Mungu akimwambia kwamba wewe ni masikini lakini hutajiri? Kila maskini aliyo hapa wamekufanya maskini, Mungu akufanye tajiri. Nasema Mungu akufanye tajiri. Nasema kila maskini aliyo hapa kwa sababu ya kazi ya mkono ya majini na uchawi na uganga, Mungu aifunje katika jina la Yesu. Na Bwana akufanye tajiri. Nasema Bwana akufanye tajiri. Praise the Lord. So ukiangalia huyo mtu ni masikini lakini ni tajiri. Mimi naamini Mungu. Mimi naamini Mungu. In my lifetime. In my lifetime tunajenga kanisa lenye tutashukanga na ndege. Sema amen. Na yeyote ametufanya maskini na muamrisha akufe. Nasema namfanya akufe. Aachilie baraka za washirika wa hii kanisa. Aachilie baraka zao kwa jina la Yesu. Aachilie biashara zao kwa jina la Yesu. Sema amen. Utaachiliwa. Utaachiliwa. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Utakuwa tajiri. Hata kama wewe ni maskini, utakuwa tajiri. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo niondolee vikwazo walioniwekea katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 13, kuna watu wengine wana mapepo, wanasumbuliwa na uchawi. Unapata kwamba mahali unaishi ama mahali umeweka biashara ni mahali penye kiti ya shetani.
Na pajua ukaapo,
Na pajua ukaapo,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
hapana wewe.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 13. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenyu hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo shetani. Kuna watu wengine wanaishi, umefungua biashara pahali ambapo pana mashetani wengi. Yaani mahali ambapo umefungua biashara watu wamedhaika ndio wamezunguka wewe. Unafanya kazi katikati ya watu wamedhaika. Wewe unaona ufanikiwi kwa sababu mahali huko ni mahali shetani anakaa. Unajua hata kuna watu wengine wameajiriwa kwa makampuni za mafreemason. Wewe hujui kwa nini mshahara wako unalipwa lakini unapoteanga hivi. Wewe unaenda unajikakamua, unafulia mtu nguo ama unafanyia mtu kazi ukiwa kinja kazi, lakini hiyo pesa inakataa kukusaidia maana imefanyiwa ibada kabla hujalipwa. Alafu sasa ukipewa hiyo pesa imefanyiwa ibada na wewe unakula yote, unakataa kuitoa fungu la 10. Sasa mashetani anasema haleluya, haleluya, haleluya. Mashetani yako hapa yanakuangalia anasema kama chukua tu, chukua tu, kula. Unaona ni rahisi kununulia girlfriend suruali.
Lakini huwezi nunulia Mungu, huwezi kutoa fungu la kumi. Wewe unaona ni rahisi kulipia girlfriend nyumba na kulipa lodging, lakini hauwezi ukalipa fungu la kumi. Ni rahisi kutumia ndugu yako, afadhali akunywe kiraiku, lakini isiingie kwa madhabahu. Unajua mara nyingi watu hawajuangi vile mapepo ya delay wafanya kazi. Yanajuanga vizuri ya kwamba yakidivert attention yako kwa Mungu, ya kunyang'anya upendo wako wa kwanza kwa Mungu. Maana upendo wako wa kwanza kwa Mungu ukiwepo, fungu la kumi halitawahi kuwa kitu ya kunegotiate. Sema amen. Sema amen. Upendo wako wa kwanza ndio unafanya fungu lako la kumi lifike likiwa kamili. Ndio inafanya ufike kwa ibada hata kama kunanyesha namna gani. Ndio hiyo inakufanyanga ya kwamba mchungaji amesema Roho wa Bwana ameniambia tunafunga na tunaomba, unaingia kwa madhabahu mara moja. Unasema ni kipindi cha kufunga na kuomba na sitacheza na mambo ya rohoni. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengine hapa, wacha nikuambie mbele za Mungu, kwa nini huwezi kusaidika na pesa yako? Kwa sababu ulipokuwa mtu wa ulimwengu, sacrifice zile ulifanya kwa wanaume na kwa wanawake zilikuwa za pesa nyingi. Bwana asifiwe sana. Kama wewe uko hapa uliwahi lipa lodging ya shilingi 300 na uweze ukaleta sadaka ya shilingi 300, 200, 400, 500, na uliwahi lipa lodging hiyo, na hiyo ni madhabahu ambayo yalikushikia huko. Lakini wewe uko hapo ukisema shangwe, haleluya, nitabarikiwa, nitapata pesa. Shetani anakuangalia anakuambia nudhi nanga, utakuwa na problem. Wewe unaita mwanaume hivi na ni kumtongoza, unamtongoza ukijipendekeza kwake, unamnunulia lunch ya 2000. Unaita msichana, unaona kabisa hakutaki na roho yake haiko kwako, unamuita, unampeleka, unamnunulia mavitu na unamlipia nyumba angalau akupende. Siku moja anakuhurumia tu, anasema basi ndoa, basi nipe, wacha ni sawa, basi tuoane, basi tuoane. Wanakuni wa thina muno, hata wewe umekuwa na mashida mingi na mimi, wewe niowe tu. Alafu wewe uko hapa tunakubembeleza utoe fungu la kumi, tunakubembeleza utoe sadaka. Saa ya sadaka ikifika unasikia uko na allergy na unaanza kutaka kuhara. Ukisikia ni saa ya sadaka unasikia tumbo imekoroka hivi. Ai. Ni kama nitahara nikikaa hapa. Ni hiyo mandimo ni tu sita kufuata. Tukiongea kuhusu sadaka unakasirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kazi zako Mungu anazimonita. What are you doing? Unajua, acha nikuambie, kuna kitu kimoja katika hii maisha unafaa ujue. Baada ya kutoka hapa duniani, kazi zako ndizo zitakufuata. Si pesa yako, si manguo, si watoto, si chochote. Kila ulifanya hapa katika nyumba ya Mungu ndicho kitaenda mbinguni na wewe. Biblia inasema kwamba kila mtu alisimama mbele za Bwana na kila mtu alihukumiwa sawasawa na kazi yake. Sawasawa na
Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 kifungu cha 13.
tumalizie hapo.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
Andika heri wafu wafao katika Bwana Tangu sasa.
tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao.
Sikiza, matendo yako yatafuatana na nani? Sio ploti. Ni vizuri tukue nazo. Bwana asifiwe sana. Ploti na magari, hata mimi nataka nyingi, ukiziona unipatie. Bwana asifiwe sana. Aya, Bwana asifiwe sana. Na sio mchezo, ukiziona unipatie. Usicheke hapo na uniache hivyo. Ukiziona nifanye nini? So kile kinafuatana na wewe baada ya kutoka hapa. Ukiona tuko hapo tunazunguka hapo tukiimba kwa sanduku yako, Kwa sababu tunakuja tu. Wacha nikwambie, usione kama uko mbali. Kuna siku tutakuja. Haya. Unajua watu hawapendi kuambiwa ukweli. Utakufa siku moja. Watu hawapendi kuambiwa anyway, lakini utakufa. Siku moja utakosa kuwa duniani. Praise the Lord. Sasa tukiimba hapo, tuonane. Ona kitumiti. Ona vile na vile alikuwa na mdomo pire pire pire. Huyu amenyamaza hivi, anajua vile alikuwa anaongea. Shit. Jambo la pili, kama lazima ufaulu, lazima jambo la pili ufikirie kama mtu mwenye anakufa saa hii. Wacha nikwambie. Kuna kitu kimoja nimekuja kuangalia. Ule mtu ako kwa kitanda ya kukufa, yani ako anaendelea kukufa ama anajua hakika nitakufa, anafikirianga tofauti na mtu mwenye anaona bado ako na muda. Bwana asifiwe sana. Think like a dying man. Because when you think like a dying man, you become wise with your time and how you transact with God. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 9:27, for it is appointed for man once to die, and after death judgment. Kuna hukumu wapendwa inatungojea. Bwana asifiwe. Na mbinguni hauendi hivyo, si kama shuleni. Shuleni unajua vizuri ya kwamba kuna uniform yenye huwa huwezi kuingia shuleni ovyo ovyo. Hata mimi nasoma. Na katika shule, the first thing before you proceed with anything, lazima uwe na kitambulisho ya shule ambayo itakupatia student number. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nimeenda shule pale university, alafu nataka kununua kitabu, nataka tumie wanamalizia tu tuniende. Wakaniambia the first requirement, student number. How do you qualify to get a student number? Your ID, your KCSE certificate, and after that you qualify. Then you pay 300 for the form. Nikasema, can I just pay? Nilipe zote. Wakaniambia huwezi ruka step. Unaanza na hizo, weka zote tuangalie tu verify kama ni zako. Ukimaliza ulipe 300 tukupatie form ufanye nini? Ukimaliza tuna generate your student number. Then hiyo student number inakupatia kufanya nini? Kulipa kitabu cha unit moja. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So nayo mbinguni iko hivyo tu. Kuna jinsi Mungu ameipanga. Sema amen. Sema amen. Huwezi enda mbinguni just anyhowly kwa sababu Yesu alikufa. Hapana, unaenda mbinguni number one, maana uko na tiketi ya wokovu. Na si vile ulijiokoa. Hapana, uliokoka. Praise the Lord. Kwa damu ya Kristo Yesu, na ukakiri kwa kinywa chako ukapata msamaha wa dhambi, then kutoka pale ukaokoka. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, unaona ukifika mbinguni? Muulize mwenzako, unaona ukifika mbinguni Mungu atakuambia nini? Atakuambia wewe ni gaidi ama atakuambia wewe ni mwaminifu? Si Yesu alisemaje? Wengine watasema kwa jina lako tuling'oa pepo. Alafu atawaambiaje? Tokeni siwajui. Let me tell you, kuna watu hata wako na kipawa cha Mungu, lakini kwa sababu si waaminifu kwa Mungu na hawamtii Mungu, Yesu anawangojea tu. Yesu anafanya nini? Ng'oa mapepo kabisa. Lakini unajua kipawa ukipewa, unaweza ukafanya vitu zingine tu. Ukapata wewe una chuki, umebeba watu na chuki, na upendi watu, na upendi Mungu, lakini wewe unang'oa mapepo tu. So wisdom is to be mindful of heaven and conscious of approaching eternity. Always think like a dying man, and you will be a wise man. Praise the Lord. Kila wakati be mindful of heaven and conscious of approaching eternity. Yaani kwamba kuwa unajua kuna kuenda mbinguni, lakini Kule uendako ni milele na hakuna nafasi ingine. Ati nimekuja hapa riaso, halafu sasa niende nikajitayarisha nikuje mbinguni. Haiwezekani. Praise the Lord. Katika story ya na hapo ndio nataka kumaliza tu. Katika story ya mtu anaitwa Lazaro, Biblia inasema yule tajiri alisemaje? Nipatie ruhusa nishuke duniani niende nikahubirie ndugu zangu wasikuje kule niko, si ndio? Alafu Yesu akamwambiaje? Wasipowasikia au manabii kina Musa au wako huko, watakuja tu. Bwana asifiwe sana. Watafanya nini? Watakuja tu. Kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba number one, injili ya Kristo unailetewa na watu normal, watu wa kawaida, watu unawajua. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo wasingojee mtu special atoke mbinguni aje kukufundisha kuhusu kuishi maisha matakatifu, kumtii Mungu. Hapana, hiyo unajua inatosha. Tii Mungu na utaishi vyema. Sema amen. Sema Bwana, naomba unisaidie. Na siku ya leo sema nakata kauli kuishi vyema ndani ya Kristo Yesu. You are expected to accomplish certain works while on earth. Yaani kuna kazi ambao unastahili kufanya. Katika ibada ya asubuhi mama alituhubiria na akasema kila mtu ni vyema kusimama katika pengo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna wengine ambao ni Musa, kuna wengine ambao ni Aaron, kuna wengine ambao ni Joshua, kuna wengine ambao ni Hur. Yaani kazi yao ni kuinua mikono ya Musa. Praise the Lord. Naye Musa kazi yake ni kusimamisha vita ambayo inapigana ama inafanya nini? Inapiganwa na maadui wa kanisa. Praise the Lord. Praise the Lord. So kwa sababu ya hiyo, wewe kama ni Musa, kuwa Musa. Kama wewe ni Joshua, kuwa Joshua, kuwa kwa vita. Sema amen. Maana Joshua alienda kwenye vita. Musa alipoinua mikono, naye Joshua akachukua upanga na akaingia kwenye vita. Na kuna wale wengine kina Hur na wale wengine wakashika mikono ya Musa na wakainua juu. Wanapoachilia mikono ya Musa, Musa mikono ikiteremuka.